Kwangu mimi nadhani ni kitu ambacho kilikuwa kinatarajiwa, maanake ukija kaangalia mwalimu Robetinho ni muda mrefu alikuwa anazungumzwa vibaya yani. Sasa nadhani na hii mechi ilivyotokea goli 5 ndio sasa imeshapatikana sababu ya moja kwa moja kumuondoa, lakini mimi kwangu, kwa upande wangu sidhani kama ni muda muafaka ilikuwa wa kumuondoa mwalimu Robetinho, na kama unataka kumuondoa mwalimu Robetinho sasa ifikie muda basi wa nani tu wazawa yani. Sasa hivi wawaamini wazawa yani. Kama vipi, nadhani timu walikuwa wanatakiwa sasa hivi wampe labda kaka yangu Juma Mgunda na Selemani Matola, wanaweza wakawatengenezea timu yao, baadaye wakaja wakafanya usajili mzuri, wakatafuta quality ya wachezaji nzuri. Lakini sasa hivi huwezi ukasema umuondoe Robetinho alafu baadaye ulete tena mwalimu tena mwingine wa kigeni. Mambo yanaweza yakaja nikawa ni yale yale. Timu inaweza ikasurvive katika mechi mbili tatu ikacheza vizuri, lakini baadaye mambo yakarudi kuwa yale yale. Nadhani hiki kilikuwa sio kipindi mwafaka cha kumuondoa mwalimu. Ilikuwa inatakiwa wawe na subira, wasubiri mpaka labda msimu ujao au baada ya dirisha dogo, pale ndio labda wangeangalia sasa wafanye mabadiliko.